Golikipa bora wa mashindano haya kwa mwaka 2023 akivaa gloves za dhahabu baada ya hatua ya fainali ni Joakim Nyambaya Star Cargo. Nyambaya Cargo. Kocha wangu Julio atakuwa na jukumu la kukabidhi zawadi ya mfungaji bora wa mashindano haya, kiatu cha dhahabu cha Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 kinakwenda kwenye miguu ambayo imetufurahisha wengi. Tumekaanga sana chipsi kwenye majukwaa. Kiatu hiki kinaanguka kwenye miguu ya Jumanne Said. Magoli 4 mpaka hatua hii, Jumanne Said kutoka Nyambaya Cargo ambao ni mabingwa wa mashindano haya. Kipa bora, mfungaji bora. Zawadi ya mchezaji bora wa mashindano ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023. Kwa heshima na taadhima, zawadi hii itatolewa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023, Mohamed Soloka. Hii ni zawadi ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu. Ni kama kumjua mchezaji bora wa mwaka, ni kama kujua huku kwenye ligi kuu vile ambavyo tunasubiri kwa hamu, sio? Mchezaji bora wa mashindano haya kwa jina moja la fundi anajulikana kutoka timu ya Silent Ocean, Dante. Jezi nambari 19 Dante ndiyo ambaye amegeuka kuwa MVP wa mashindano haya ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023. Naomba usogee tafadhali upokee tuzo yako. Tunaanguka sasa tukiwa tumebaki kwa kocha Julio, kocha mkuu wa KMC ambaye tuko naye hapa, naye tunampa heshima ya kutoa tuzo ya kocha bora wa mashindano haya kwa mwaka huu. Kocha bora wa mashindano ya Silent Ocean Ramadhan Cup 2023, tuzo yake ikikabidhiwa na Julio Jamhuri Kihwelo, kocha mkuu wa KMC, ni Masha Omar Masha. Washirika, tunaomba nanyi tutambue mchango wenu moja kwa moja. Naomba wa kwanza kabisa awe ni mwakilishi kutoka Azam Media Limited, Azam TV. Hawa wametuonyesha mashindano haya kuanzia siku ya kwanza ya uzinduzi mpaka kukamilika leo katika hatua ya fainali, lakini iwe pia ni kwa uwakilishi mzuri kwa waandishi wengine wa habari ambao kwa pamoja waandishi wote wa habari za michezo ambao walisimama na mashindano haya kwa mwaka huu 2023.
Tuambie sisi kwa sababu zijatimia zile za partners ziko 6 badala ya 10. Tutakuwa nakwambia kuna Perfect Kanzu kutoka huyo.
Mwakilishi kutoka Perfect Kanzu ambaye amekuwa akitupa zawadi ya man of the match, watu walikuwa kila vocha zile za laki moja moja, Perfect Kanzu na Perfect Abaya. Ramadhani ndo inamalizika hivyo, sikukuu zinakuja, kanzu za kuswalia Idi bado zipo. Kwa hiyo tusogee kwenye maduka yetu kwa ajili ya za kuziwamba. Mwakilishi ni Kishki ambaye pia ni sehemu ya waratibu wa mashindano haya mwaka 2023. Sambamba nao ni mwakilishi kutoka DRFA. Tunaomba na mwakilishi wa DRFA, chama cha soka mpira wa miguu Dar es Salaam. Hawa ndio wenye mpira kwa mkoa huu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wametusupport. Nikuhakikishie tu kwenye zile salamu ambazo tumeomba tufikishie kwa mama, ufikishe na salamu za chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam. Unapigwa mwingi. Baada ya hapo, tunaomba wenyeji wetu Namba 2 kwenye mashindano haya JMK Park. Hiki ni kituo ambacho kimekuwa kikilea vijana wengi na wao wametukaribisha kwenye uwanja huu kuanzia siku ya kwanza ya mashindano haya mpaka hii leo. Kusema ukweli, kama kuna namna ya kutusemea nako pia mtusemee, ili hapa pavunjwa vunjwa na sehemu nyingine hapa viwanja viongezeke. Eneo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa watu wanalipenda. Kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, tunaomba mwakilishi pia kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Huyu ndiye baba wa mpira wa nchi yetu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kumpakulia minyama rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia ni rais ambaye amefanikiwa zaidi kwenye kipengele chake na amekuwa akiungwa mkono na watu wengi. Kwa hiyo nasi tumeungwa mkono, tunaomba tusaidie kufikisha naye salamu zake. Kuupiga mwingi anaupiga mwingi na hana baya. Mwakilishi wa K4A Security, tumelindwa hapa. VIP ilikuwa ni VIP, upande wa regular ulikuwa ni regular, na tunaamini kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu wenye mafanikio kwa ukubwa wa namna ile ile.
Hizi tuzo za wajumbe wa kamati.
Haya, sasa zinakuja tuzo za wajumbe wa kamati. Wajumbe wa kamati, tunaomba tuchangamke kidogo haraka haraka. Amar Burbain ndio tuzo ya kwanza.
Daudi Kanuti.
Tuzo ya pili inakwenda kwa Daudi Kanuti. Tuzo ya tatu anapewa mwenyekiti Mohamed Soloka. Nishani ya nne itaangukia kwenye mikono ya Ramadhan Misiru ambaye ni makamu mwenyekiti kutoka DRFA, ambaye ni katibu mkuu huko, yuko Idi Godigodi. Ramadhan Misiru kutoka DRFA pia. William Gobela. Tuzo yetu nyingine inakwenda kwa Patrick Kanyambele, Yahya Kishki, Sabrina Aljabri, Inspector Hashim Abdallah naye pia ni sehemu ya kamati yetu, na zoezi hilo kwa sasa tumelifunga hapo. Waamuzi tafadhali, tunaomba waamuzi sasa wasogee kwa ajili ya kuvaa nishani zao, kwa kuwa na wakati mzuri kwenye mchezo huu. Wanaongozwa na mwamuzi miongoni mwa waamuzi vijana wenye balaa kubwa kule Premier League, kombe la shirikisho la Azam Sports, na ni tunu ya taifa Ramadhan Kayoko pamoja na panel yake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Ramadhani Kayoko ana jina lingine anaitwa Etugru Bey. Ili jina amepewa baada ya tamthilia ya ambayo ilikuwa ikiruka pale Azam TV. Kwa hiyo tumekuwa na tija sio kwenye mpira tu, hata huku kwingine huku tumo. Zawadi ya mshindi wa pili, hawa ni Silent Ocean ambayo wanakabidhiwa zawadi hii na CEO wa Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo Kansela Salah, medali 30 za fedha. Silent Ocean tafadhali, tutatoa zawadi ya medali 30 za fedha, lakini kama haitoshi hawataenda nyumbani hivi hivi, kama ambavyo waandishi wa habari za michezo walilamba milioni 5 na leo Azam Media wakalamba milioni 2 kwenye mechi ya utangulizi ya kufunga na kufungua. Washindi wa pili watapata zawadi ya shilingi milioni 7.5. Medali kwenye kuweka sawa zitavalishwa na Kansela Salah, Alafu mzigo atakabidhiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, au kabidhi mzigo. Au ukisema fedha kuna namna inapinda kidogo, tumia mzigo, fulusi.
Simama naye pale mkuu wa mkoa.
Nahodha atakuwa ni mtu wa mwisho. Medali 30, tunaomba tuzingatie hilo viongozi pamoja na wachezaji. Zikibaki mtanipa hapa nikawekee. Nahodha ndiye ambaye atapokea mzigo kwenye eneo la mwisho. Makofi tafadhali kwa washindi wa pili Silent Ocean. Wamepambana kiume, hawajaondoka kinyonge. Kama milioni 7.5 ni ndogo, igeuze kuwa chapati. Hawa ni washindi wa pili wa mashindano haya kwa mwaka huu 2023 Silent Ocean. Benchi la ufundi likiongozwa na kocha Mwabuda. Najua wako wengine wengi nyuma, lakini ukimtaja kiongozi inapendeza zaidi. Humu ndani Silent Ocean kuna zawadi ya mchezaji bora wa mashindano. Kuna raha imepatikana, japo wamekosa kombe, lakini raha bado inapatikana kwamba tumechukua zawadi mshindi wa pili, lakini pia kama itoshe tuna zawadi ya mchezaji bora wa mashindano humo. Zawadi inayofuata ya mshindi wa kwanza kuvalisha medali sambamba na kutoa mzigo wa mshindi wa kwanza. Zoezi hili litakamilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Amos Makalla. Nako hapa kuna medali za dhahabu 30. Sambamba na hizo kuna pesa taslim, sio cheki wala sio uje ofisini Jumatatu. Kuna mzigo cash kutoka Silent Ocean wa milioni 15. Haya, naomba mabingwa sasa wasogee, nikiwapa utaratibu. Baada ya kuvaa medali tutapanga mstari chini hapa kwa utaratibu wa kueleweka kama ambavyo tunajipanga na kikosi. Nahodha atakuwa wa mwisho. Bench la ufundi tunaliomba litangulie. Tunaomba bench la ufundi litangulie. Nahodha atakuwa ni mtu wa mwisho. Makofi tafadhali. Bench la ufundi hili limefanya kazi nzuri sana. Linaongozwa na Abeid Mziba Tekelo. Amekula kepi yake nyeusi, ni miongoni mwa legend wa soka la nchi hii Tanzania. Ni miongoni mwa watu ambao wameacha alama hasa na chama la Young Africans. Yuko pia. Hawa ndio Nyambaya Cargo, mabingwa wa Silent Ocean Ramadhan Cup 2023. Ni zawadi ambayo medali watavalishwa pia na mkuu wa mkoa. Tafadhali naomba medali zifike pale kwa wachezaji, naomba zifike kwa mkuu wa mkoa. Wachezaji watavalishwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Zisogee pia medali kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mzigo tusiuweke kwenye mfuko, uonekane waziwazi. Wachezaji msiondoke na benchi la ufundi, tunaomba sasa mje mpange mstari mbele hapo kwa utaratibu mzuri. Mpite kule kote, alafu mje hapa katikati hapo kwa ajili ya picha ya ushindi. Wachache watabaki juu, wengine watakuwa chini. Tuangalie pia maungio yetu ya umeme.
Toka pepo. Toka pepo. Hao ndo mabingwa wa Ramadhan Cup 2023 Nyambaya Cargo. Tuliibashiria kwamba ni timu hatari mashindano haya yakianza, ikiwa ni ingizo jipya, na wametuthibitishia kwamba kweli ni timu hatari, wakithibitisha hilo kwa kutwaa ubingwa wa mashindano haya. Haya, tunaomba sasa na ule mzigo akabidhiwe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba usindikize huo ufike kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kikombe kikabidhiwe kwanza, kikombe tafadhali. Naomba kwanza tukabidhiwe kikombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipokelee kwanza huo mzigo namna hiyo. Nahodha, sogea kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Mzigo uko kwenye mikono ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, kombe liko kwenye mikono ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mgeni rasmi wa shughuli ya leo. Sasa ni rasmi, mabibi na mabwana, kwamba Nyambaya Cargo ndo mabingwa wa Silent Ocean Ramadhan Cup 2023. All hail the champions. What a reception. Ushindi una raha yake. Kama unaumia na wewe msimu ujao sajili vizuri. Nahodha, sogea tafadhali nahodha sasa pale kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Tumalizie hii zawadi alafu mtapata muda wa kushangilia na mashabiki wenu. K4S tunaomba ulinzi. Tunaomba na ulinzi hapa K4S Security. Mzigo umemwagwa mwingi. Muangalie ndugu zetu wa Silent Ocean, lakini mtuangalie na sisi Nyambaya Cargo. Lolote linaweza likatokea. Ili fuba ngazi 15 hizi. Tafadhali mzigo unapokelewa na Abeid Mziba Tekelo Legend, milioni 15 taslim za Kitanzania. Hakuna mkopo, hakuna cheki, wala hakuna ofisi Jumatatu. Zoezi limekamilika hivyo. We bwana, hiyo timu yako. Haya, meza yetu kuu tafadhali, tunaomba mrejee kwenye maeneo yenu. Tunawashukuru sana kwa huduma iliyotukuka. Wale ambao hawajafika, tunaomba wawakilishi wenu wafike kwa waratibu wa zoezi hili ili waweze kukabidhiwa nishani zile ambazo hazijapata watu wa kupokea. Lakini vinginevyo tuseme rasmi, baada ya picha hii ya ukumbusho juu ya mashindano haya ya Ramadhan Cup 2023, mashindano haya yamefungwa rasmi hii leo. Bingwa ni Nyambaya Cargo. Msimu ujao tunakuahidi utakuwa ni msimu mkubwa zaidi ya hapa. Tutegemee timu kali zaidi, vipaji vikali zaidi, lakini maandalizi bora zaidi. Tulipoteleza tuiane radhi, tulipopatia msisite kutupongeza. Tukijaliwa kheri, tutaonana tena inshallah mwakani Ramadhani ijayo. Salamu alaikum.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.